Ya Salam TV.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wenye kusema kweli. Hafla kama hizi ambazo zina munasaba mwingi wakizizungumzia, hadhara ya kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ya kutabaruk na Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, hadhara ambayo tumezoea kwa siku kama leo ni Lailatul Ihdasharia, pia ni kawaida tunafanya kumkumbuka Bibi Khadija radhiallahu anha. Kwa munasaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ndio mfano mkubwa wa watu wanaosema kweli. Mpaka katika wakati wake makafiri walimpa jina kwamba yeye anaitwa As-Sadiqul Amin. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jina hili alipewa na makafiri kwamba huu ni As-Sadiqul Amin. Na sababu ni nyingi, lakini tutachunga jambo moja moja. Katika jumla ya uaminifu wake, wakati anatolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka na makafiri kwa kutaka kumuua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimlaza katika kitanda chake Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha. Utalala katika kitanda changu, utajifunika katika shuka yangu, lakini kwa kazi moja, kesho asubuhi urudishe amana za hawa hawa makafiri wanaotaka kuniua, warudishie amana zao. Kuna watu walikuwa wameacha dhahabu na fedha na vitu vingine, basi wewe utakaa hapa asubuhi utawarudishia pesa zao na amana zao. Inavyoonyesha jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni as-sadiq al-amin, tofauti na Banu Israili. Banu Israili walipoambiwa na Nabii Musa alayhi salam kwamba kesho tutatoroka usiku hapa, tukutane hapo Amboni hapo saa 6 usiku. Basi wale Banu Israili walichofanya, walikwenda kuazima dhahabu na fedha za wale Wakibti, watu wa Firauni, wakawaomba zile, kesho tuna harusi jamani, tuombeni vile vyombo vyenu. Au usiku wakatoka navyo kwenda navyo, wakimbia navyo, lakini matokeo yake yakawa ni mabaya. Hii ni kuonyesha mwisho wa kuiba zile mali ndio zilizofanya wakatengenezewa kigombe kutokana na zile zile dhahabu na fedha ambazo ni za kuiba. Kwa hiyo ukiiba, ukinyang'anya, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Kwa kuchunga kumtizama Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani katika ukweli wake, hikaya fupi ambayo kila mara yaelezwa hasa katika uwanja kama huu, wa kwamba yeye asema buniyat amri ala sidqi, mambo yangu yote mimi yalijengwa na ukweli. Alikusudia hasa kwamba kila jambo langu mimi nilikusudie kulifanya kweli. Ikatokea katika safari zake asema, mimi niliazimia kutoka Maka kwenda Baghdad kwa ajili ya kutafuta ilmu, na mama yangu wakati huo akawa amenipa dinar 40, pesa nyingi sana wakati huo. Asema baada ya kufika sehemu inaitwa Hamadhan, wakapata wavamizi, msafara mzima ukazingirwa, kila mtu akaambiwa atoe alicho nacho. Sasa Sheikh Abdul Qadir Jilani akumbuka maneno ya mama yake, akaulizwa na mmoja katika wale wavamizi, una kitu gani wewe? Akasema na dinari 40.
Muulize wewe, wewe una kitu gani? Sasa dinari 40. Kwa nini husemi uongo kama una dinari 40? Asema ahadathni ummi ala alkadhib ala sidqi, mama yangu mimi amenipa ahadi nizungumze kweli tu. Yule kiongozi akasema, kama wewe huwezi kumhini mama yako katika kusema uongo, wasema kweli, vipi sisi twamhini Mwenyezi Mungu katika kufanya ubaya? Yule mkubwa wao akatubia na wote waliokuwa majambazi na wavamizi wakatubia kutokana na baraka ya kusema kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea sana mifano ya watu wa kweli kama hivyo sana. Ukisoma katika Qur'ani utaona wa kweli walivyofanikiwa katika mambo yao. Mmoja katika wanawachuoni wa zamani, Al-Imam Bukhari, alikwenda mahali kwenda kutafuta hadithi. Sikia mtu mmoja amepokea hadithi huyo, akamfuata. Alipomfuata akamwambia, nimekuja kufuata hadithi. Lakini kabla hajaanza kuzungumza naye, ameona safari farasi wake ametoroka yule bwana, lakini huku amuishiria kilemba chake kwamba kuna shairi. Shairi katika vyakula vikubwa vya farasi. Akamwelekeza. Alipofika karibu yule farasi akamshika, akamuuliza, lakini wewe ulikuwa na shairi kweli? Akamwambia, mimi sikuwa na shairi, ilikuwa anamfanyia hivi tu, apate kuja akamkamata. Basi sichukui tena hadithi kutoka kwako wewe, sababu wewe umewadanganya wanyama, je, kumdanganya mimi utashinda nini? Kama wanyama wadanganya, mimi utashinda nini kumdanganya? Akaacha Imam Bukhari kupokea hadithi. Mmoja katika wanachuoni ambaye ni maarufu katika wakati wake, huyu alikutana na hali ngumu sana. Asema alimwahidi shekhe wake kwamba hatapingana naye chochote atakachomwambia. Shekhe wake kwa Salman na yeye mwenyewe kiitwa Ahmad. Siku moja wanasema yule shekhe ilikuwa ni mashughulu qalbi, moyo wake ulikuwa umeshughulika na dhikri na nini. Akaja yule mwanafunzi wake Ahmad akamwambia, kad hamiya tanur, tanuru lishashika moto kule, tanuru la mikate tayari limeshika moto. Huyu bwana kila saa anamwambia tanuru, huyu bwana hana habari, yeye yuko na miradi, yuko mbali kabisa. Basi baada ya muda yule bwana anamwambia, idhhab wadkhul, nenda kaingie katika tanuri. Yule bwana akaondoka akajitia katika tanuri. Shasema kwa mkhalifu shekhe wake, akaingia katika tanuri. Yule bwana baada ya uraja saa baada ya saa moja hivi, akaambia wanafunzi zake, hebu tazameni yule Ahmad, sikia yuko ndani ya tanuri kweli. Enda tizama kwenye tanuri, atolewa hakuungua. Hao ndio watu wanaotakiwa waigizwe, hasa katika zama zetu ambazo ukweli umekuwa ni kitu adimu. Tukizungumza hivyo, huyu alikuwa mpumbavu, huyu alikuwa hana akili, ingekuwa mimi ningefanya hivi. Jinsi ilivyokuwa watu sasa wana akili sana za uongo. Mmoja katika wanachuoni wa Hadhramut waliokuwa wa kweli katika ibada zao na wanachuoni, mfalme wakati huo alikusanya mawalii wote wa Tarim. Hapa nagusia kuhusiana na Tarim fiha al-awliya mithlu an-nubut siun fi al-ulumi dani fi al-ulumi sahiya. Tarim kulikuwa na wanachuoni wengi ambao ni mawalii. Mfalme wakati huo akasema, niitieni wale mawalii mnaowategemea kabisa 40. Wakaitwa. Walipoitwa wasema, au katika 40 wachagueni wengine wazuri kabisa wanaoshinda. Wakaenda mpaka patikana mmoja, Al-Sheikh Al-Faqih Salim radhiallahu anhu. Huyu bwana asema mfalme hakujua kama ataka kumjaribu, Akamtafutia mwanamke ambaye ana msichana mzuri sana binti yake. Akamwambia, sasa wewe nataka umfitini. Kumfitini kwake nataka akiingia huyo mtoto wako amvulie nguo zote ili tumuone muuaji wake ni kitu gani. Yule mama akakubali, akamwambia binti yake kwamba atakuja mtu hapa, lakini akija tukumfitini, umvulie nguo zako. Asema yule shekhe alikuwa kila mara anapita katika njia hiyo, kila siku anakwenda makaburini na kurudi katika njia hiyo. Yule mama akatoka akamwambia, binti yangu huko ndani ana homa kali sana, tuombe wewe ukamfanyie zungua huko ndani. Basi akamwambia, ngoja nikirudi makaburini nitapitia hapa. Alipotoka makaburini anambia, haya, ingia ndani. Ingia ndani. Yule mama akaufunga mlango, yeye akakaa nje. Asema bwana, binti alipoingia ndani akaonekana kwamba hana homa, akaanza ile miujiza yao wale jamaa wajulikana mambo yao. Basi walipoanza tu, yule bwana akatoa kiatu akampiga nacho. Kila alipompiga sema akawa ametoka mbaranga, akimpiga tena mbaranga, mpaka mwili wake wote ukawa na mbaranga. Yule bwana akatoka akaenda zake. Yule binti apiga kelele, mama njoo, mama njoo, umeniletea simba hapa, umeniletea mtu wa kumfanyia fitna. Sema mfalme akamwita siku ya pili, bwana, kwa hisani yako bwana, nimekupeleka mahali mimi na kuomba radhi, nilikuwa nakujaribu, lakini uliomfanyia huyu binti si sawa uliofanya. Kwa hiyo tukuomba huyu muokoe, mtu wa Swahili. Yule bwana akampa maji, akamrushia rushia, akarudi katika hali yake ya kawaida. Twayaweza sisi hayo? Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Salam TV.